Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGYMONEY pamoja na NANDY, Linah Sanga pamoja na Billnass. Wote jamani tunafahamu GIGYMONEY pamoja na Lina waliweza kwenda kwenye send off ya NANDY na watu wengi tunafahamu ka historia kidogo kanyuma, niweze kuwakumbusha wana 2gether kwamba bwana, kulikuwa na kipindi ambapo kulitokea na mtafaruku wa maneno kati ya GIGYMONEY pamoja na NANDY, ambapo GIGYMONEY alitoboa vitu vingi sana kwamba bwana NANDY ni mchawi, NANDY ni mchawi, alimroga Vanessa na NANDY. GIGYMONEY anasema kwamba nilimsikia NANDY kwa masikio yangu mwenyewe, tulikuwa Morogoro sijui Dodoma. Anasema kwamba yani mimi lazima, lazima Vanessa nitamshusha kimziki. Unaona bwana. Sasa GIGYMONEY akasema huenda ndio aliyomroga Vanessa ili nafasi aweze kuichukua yeye. NANDY ni mbinafsi, NANDY sijui ni nini. Unaona, so kipindi hicho chote walikuwa hawana maelewano mazuri kati ya NANDY pamoja na GIGYMONEY, lakini watu wameweza kushangazwa sana kuona GIGYMONEY ameweza kwenda kwenye sherehe au event za NANDY zote kuanzia kitchen party, send off, sijui nini nini, mpaka harusini. Kwa hiyo watu wakaanza kuwa wanahoji. Sasa kuna comment hapa nyingi ambazo watu design kama wanashangazwa na hicho kitu. By the way ni kwamba Lina aliweza kuposti hapo video ambayo inaonyesha akiwa yeye pamoja na GIGYMONEY,
Hello. Kubwa kama ya leo. One day yes na sisi. Inshallah. Amina. God will say yes. Nobody will say no. Amen. Rina.
alafu nakuja na kusema Lina kwamba kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Hongera sana NANDY, tupo pamoja bila kusahau na sisi one day yes. Unaona bwana. So Lina anasema bila kusahau na sisi one day yes, ambapo NANDY akaja akasema nawapenda sana. Nawapenda sana. Huyu hapa akasema kwamba NANDY na wewe uachage simu bwana du. Wewe huyu akaja akasema yani apumziki. Mwingine akaja akasema napenda, mimi napenda wakiwa wote kwa pamoja. Ndugu yangu binadamu wana mengi, ni kusamehe na kusahau. Lina akaja akamjibu NANDY kwa kumwambia kwamba anytime mom. Baada ya NANDY kwa kusema nawapenda sana. So Lina akamwambia anytime. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kumbe GIGYMONEY wanaongea na NANDY. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba kwani huyo GIGYMONEY si ndo alisemaga hamjui NANDY, kafuata nini sasa? Huyu akaja akasema nisaidie na wewe kuuliza jamani. Huyu akaja akasema nashangaa yani. Huyu akaja akasema njaa nyie ni mbaya sana. Unaweza hata kumsaliti mamako mzazi. Huyu akaja akasema amesahau yaliyopita, maisha yameendelea mbele bwana. Huyu akaja akasema kafuata pombe za bure, njaa ni kali. Huyu mwingine akaja akasema mimi mwenyewe nimeshangaa. Anajiita I am Catherine, akaja akasema one day yes tutaingia. Na wimbo gani huo? Huyu akaja anajiita Queen Leader, akaja akasema we GIGYMONEY si ulimchambaga mwenzio na hakukujibu hata mara moja. Sasa hivi shobo za nini? Kweli nimeamini ule msemo jibu la mjinga ni kukaa kimya tu. Huyu hapa anajiita Agi akaja akasema yani sijaamini kama GIGYMONEY yule aliyemchambaga mwenzie bado Ruby, sijui ana hali gani popote alipo. Ajue tu harusi tunayo. Anajiita Samuel Jeremiah akaja akasema nyie madanga ya mjini mlioshindikana, kwamba nyie ni madanga ya mjini mlioshindikana, atawaoa nani sasa? Anasema nyie endeleeni kugawa bure. Huyu akaja akasema kwamba wasipobadilika mienendo yao basi wasahau kabisa kuhusu ndoa. Linah Sanga pamoja na GIGYMONEY watu wanasema msipobadilika mienendo yenu basi msahau kabisa kuhusu ndoa. Mienendo ipi tena jamani? Mienendo ipi sasa jamani? Mbona tu ana tabia nzuri. Kama GIGYMONEY sasa hivi yupo kwenye mahusiano yake na wenda kama mahusiano hayo basi akiwa vizuri wakapendana kwa dhati ye pamoja na ule mshikaji wake, nadhani watafika tu watafunga na wenyewe ndoa.
Lakini vile vile Linah Sanga yeye bado yupo single, so huenda bado hajampata mwenza mzuri. Huyu akaja akasema kwamba bora leo umevaa vizuri, kwa sababu kwamba ukiwa na harusi au send off basi naombeni mtu follow sisi kama Maijote. Mwingine akaja akasema kwamba anajiita Munishi. Yeye akaja akasema GIGYMONEY alisemaga hamjui NANDY. Imekuwaje tena leo? Huyu akaja anajiita Mariam Julius akasema kwamba nani hao wenyewe bwana? Anasema kwamba unafikiri wanaume siku hizi ni wajinga. Huyu akaja akasema kwani hawawezi kuolewa? Huyu akaja akasema nikuulize wewe. Huyu akaja akasema kwamba watajipima. Sasa kwamba basi kumbe na wewe jibu unalo, halafu nataka tuzoezoe. Hapana bwana. Anajiita mfungwa kodi anasema GIGYMONEY nakumbuka ile kwamba nakumbuka ile Mandela Charles Mlangafu. Huyu hapa anajiita Rati Nura anasema kwamba ni masikitiko kwa kweli. Tunasubiri tuone. 50 akaja akasema mshachezewa we, mmerogeka, mmekorogeka, mshakuwa vibibi, nani awaoe? Kwisha habari yenu. Huyu anajiita This is Touch akaja akasema huyu GIGYMONEY ndo alisemaga kwamba NANDY ni okay, anasema kwamba kweli binadamu kaumbiwa kusahau. So by the way, na alikuwa anakumbusha lile bifu. Huyu mwingine anajiita Lily Baya akaja akasema GIGYMONEY kafuata nini huku? Kwani wanaongea na NANDY siku hizi? Anajiita Unique Sepa akaja akasema leo amevaa vizuri Lina. Anajiita HD Kraski akaja akasema bado yako na mimi. Vile nakupenda mtu mfupi wewe. Jamani najua Mungu atajalia tu. So huyu hapa anamtaka Lina. Anajiita Gwiji akaja akasema nyie ni wapata kwamba nyie ni wakupata wanaochezea maana hampoi. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba anajiita Kavishel akaja akasema Lina leo umevaa kwa adabu, sio kama juzi. Yani kama ulikuwa na bifu na NANDY. Okay. Anajiita Manda akaja akasema wewe si unakataa kuolewa. Anasema babu yangu anahitaji mchumba. Lakini akaonyesha kwamba wewe unataka kuolewa, babu yangu anataka mchumba. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.